Taasisi ya Ongea na Mwanao ni pamoja na ndugu yetu Barnaba Muhammad mwenyewe.
Ndio.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sogea kidogo tupishe dada Lulu naye amefika hapo pembeni.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Msalimie dada Lulu kwanza.
Assalamu alaikum babangu.
Wa alaikum salam kaifa, alhamdulillah.
Mzima. Nafurahi kukuona.
Bukheri.
Mbona umepokea hiyo salamu alaikum, unamwogopa mdogo wako?
Ndio. Hapana, mtoto wangu mimi sasa sikatoka mkononi mwangu huyo.
Najua nakumbuka.
Ah, sana zaje. Watoto wangu za mikojo yangu hiyo. Kwa hiyo haisumbui.
Hivi Barnaba, hii ni Ramadhani yako ya kwanza tangu uslimu, eh?
Yes, ni ya kwanza.
Experience iko vipi?
Iko vizuri tu.
Nataka uniambie yani.
Sina hata cha kukwambia mpenzi, kwa sababu ndio kwanza mgeni kwenye mambo haya. Kwa ni nzuri tu. Usisahau Ramadhani haina tofauti na Kwaresma, kwa hamna kigeni.
Okay.
Ni kufunga, kumfanyia Mwenyezi Mungu mambo yanayompendeza, vitu vinavyopendeza. Mwezi huu ndio kuomba toba, mwezi huu ndio kuomba mambo yote na mahitaji yetu, lakini pia kufanya vitu vingi. Sana sana pia kwenye hili Waislamu sisi kwenye kumi la mwisho ni kutoa sadaka.
Ah ah.
Aha, alhamdulillah.
Jamani.
Mashallah.
Kuna baadhi ya vifungu lakini pia sasa hivi umeanza kuviketch labda kutoka kwenye dini ya Kiislamu.
Hakunaga kifungu kaka. Kifungu ni kutenda mambo mazuri yampendezao Mungu, kuacha kuiba, kutokuwa kibaka kama loja. Nzuri, kufanya mambo yote mazuri. Hakunaga vifungu kwenye dini. Mambo yote yanampendeza Mwenyezi Mungu yanajulikana. Kufanya vitu kwa haki, kufanya kama ni riski tafuta kwa jasho lako, kuto kusengenya, kuwa mbea mbea, kuwa na roho mbaya, vitu vyote vinajulikana. Hakunaga mambo ya vifungu. Haya mambo ya vifungu unaingia ndani sana.
Okay. Okay.
Sana.
Okay. Ulikuwa unamuuliza swali?
BARNABA, lakini pia mara baada ya ndoa yako kidogo mke wako akaanza kuwa kama motivation speaker hivi, akaanza kupost post vitu na nini, watu wakasema ushaanza kumpiga matukio wewe. Ile ilikuwaje? Kabla ya ndoa haikuwa vile.
Hainishtui, watu wa mitandao ndio kawaida yenu kutengenezaga caption zenu.
Kwa nini unanishtaki mimi then?
It's okay. Kwa sababu umeniuliza kwa niaba.
Ah, okay.
Si ndio?
Okay.
Kwa hiyo ni kawaida tu na sio motivation speaker. Digital platform ina different angles ya matumizi. Unaweza utengeneza awareness. Nitakupa mfano. Kwa mfano, kwa kufanya vile amepata engagement kubwa sana Insta story. Inamsaidia kwenye biashara zake kwa sababu anapata engagement kubwa na number, a lot of people wanakuja kumwangalia Insta story kuliko kwenye phone page. Kwa unakuta akiweka hata biashara yake kwa sababu watu mnapenda umbea and then kufuata hizo motivation speaker, yeye anaendelea na biashara zake.
Okay.
Mnawapa hiyo siri. Sasa kwanza leo mkaache kuangalia.
Kwani yule ni umbea au anawa inspire baadhi ya watu ambao pia pengine
Sijui tumuulize mwenye swali kama ule kasema ile ni motivation speaker.
Okay.
Sasa kuna muda na anasemaga sijui mwanamke sijui akipigwa tukio anaanza kufanya hiki na hiki, ikaonekana yeye ndo kapigwa tukio.
Nitakwambia ukweli wangu unaotoka katika nyimbo zangu mbili zinazotoka, mmoja wimbo mmoja unaitwa Kitanzi, kwamba naenda kujinyonga kwa sababu ya mapenzi. Wana kaniambia nimemwimbia mpenzi wangu.
Ah, no, no, sasa mke wako hakuwa hivyo. Unajua wewe ni msanii tangu zamani.
Sasa hata wewe leo una sangita, sijui stichi, kesho nitakuta una ebo ebo. Ni kawaida kubadilika na mtindo. Ukizingatia tunakuwa generation inabadilika, speed ya matumizi inabadilika. You can't standing there, huwezi kaa hapo hapo kila siku. Kuna muda leo unavumbua usemaji kama vile na meme zile watu wengi wanapenda. Kuna mtu anaandika meme nyingi kama Oscar.
Oscar, Oscar, ya.
Oscar. Kwa hiyo ni labda ameamua kujitafuta kwenye upande huo, na mimi nampongeza sana kikweli.
Okay. BARNABA, samani pia ile kama nitakuwa nakukwaza na natanguliza hivyo kwa maana kwamba
Bila samahani.
vipi watu bado wanaendelea kukuita BARNABA lakini ni vizuri eh?
Ndio, ni vizuri. Ni vizuri kwa sababu Uislamu pia unasema name it doesn't really matter. Unaweza ukaitwa John na ukawa Muislamu.
Okay.
Sio shida. Haijawahi kuainishwa.
Linakukata kwa namna moja kama nyingine kwa sababu umetoka upande mwingine.
Haijawahi kunikata. Haijawahi kunikata.
Okay.
Watu wanaona imewakata ni wao. Mimi haijawahi kunikata. Kwa sababu nikwambie kitu. Kabrini siingi na mtu yote. Wala wewe utaingia kwenye jeneza na mtu yote. You and yourself na God. Utazungumza naye Mungu wako mwenyewe.
Hivi kwa haraka haraka BARNABA, niongezee hapo hapo. Steve kijana wako ni yeye ni Mkristo au Muislamu?
Tangu amezaliwa anaitwa Musa. Steve ni kwa sababu mimi nilisema public ya Marehemu Kanumba. Steve ni Musa na amesoma madrasa sisi amezaliwa.
Okay.
Okay.
So alipata kwa nani? Kwako au kwa mama?
Kwa mamake.
Ah, okay.
Yes, kwa mamake. Steve ni Musa muda mrefu sana.
Okay.
Muislamu muda tangu amezaliwa.
So ilikuwa rahisi kumfuata hata mwanao.
Hata mimi mamangu mzazi ni Muislamu. Bibi yangu ni Muislamu, babu yangu Muislamu. Kwa hiyo Uislamu wote upo, sio kitu kigeni.
Hivi hatuwezi kupata kaswida kutoka kwa BARNABA?
Sio mtaalamu wa mambo haya. Ikitokea inshallah, lakini sio mtaalamu wa mambo haya.
Okay.
Sawa, kuna baadhi ya nyimbo ambazo pia BARNABA mara nyingi mashabiki zako walikuwa nakupenda hasa ambapo pia ulipokuwa unaimba na baadhi ya wasanii wa Injili.
Na mpaka kesho nitaendelea. Hata hivyo albamu yangu inakuja pia ina nyimbo mbili za gospel. Yes, kwa hiyo zipo.
Yani zipo kama kawaida, zipo kama kawaida.
Okay. Okay. Sawa Barnaba, wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia wamepata bahati nzuri ya kuhudhuria leo iftari ya Mama Ongea na Mwanao chini ya mwenyekiti Steve Nyerere.
Yes.
Labda pengine uwepo wako leo hapo unauzungumziaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Mimi usawa kwenye harusi yangu ulikuwepo, Steve ndiye alikuwa mwenyekiti wa harusi. Kwa hiyo na Steve ni mmoja wa watu ambao wanaonekanaga kama hawapo, lakini ni mmoja wa watu wa maana sana hapa kwenye jiji letu la Dar es Salaam na nchi. Kwa hiyo yeye ni mtu wa watu. Sikumbuki ni lini tumekutana kwenye hafla ya furaha na kula futari kama hivi kwa pamoja hapa Karimjee. Kumbukumbu yangu hapa tukikutanaga wingi hivi uje tunakuja kuzika au kuna mtu kafa. Kwa hiyo kikweli ukiona watu wamejaa hivi kwenye taftai na kumi la mwisho la sadaka, tuko na wenzetu viongozi, wacheza mpira, waimbaji, ni jambo la heri. Pongezi kwake Steve sana. Pongezi sana kwake. Mtu wa watu. Na utajiri wa kwanza ni watu. Nazungumza kila siku hichi kitu.
Unaichukuliaje labda pengine ukutana kwenye mitandao ya kijamii wale labda watu wanamzungumza against you, wanamuongelea
Sijawahi kujali, sijawahi kujali. Nishaona watu wengi wakimbeza, nishaona watu wakimbeza kulingana na karakta yake. Wengine wakienda mbali kusema kama ni mtu ambaye huwa anajipendekeza kwa watu. It doesn't really matter. Nikwambie noise zisikufanye kufikia malengo. Wala vizuri eh? Noise ni moja ya vitu ambavyo unatakiwa uvishinde kwenye kuvuka malengo yako. Kwa hiyo ni kawaida, usisubiri, usitegemee utapendwa sana na hadhira unapokuwa mtu wa watu. Kuna wengine watakuchukia, kuna wengine watakupenda, na hawa watu wote wanahitajika kwenye maisha yako ili waendelee kukupa motivation na kusonga mbele zaidi. Yes, anayekuangusha na kutia hasira zaidi, anayekuunga mkono anakupa moyo zaidi.
Okay. Nashukuru sana Barnaba.
Nawashukuru sana. Motivation speaker.
Taasisi ya Ongea na Mwanao ni pamoja na ndugu yetu Barnaba Muhammad mwenyewe.
Ndio.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sogea kidogo tupishe dada Lulu naye amefika hapo pembeni.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Msalimie dada Lulu kwanza.
Wa alaikum salam kaifa. Alhamdulillah. Bukhari.
Mbona umepokea hiyo salamu alaikum, unamwogopa mdogo wako?
Ndio. Hapana, mtoto wangu mimi sasa sikatoka mkononi mwangu huyo.
Najua nakumbuka.
Ah, sana zaje. Watoto wangu za mikojo yangu hiyo. Kwa hiyo haisumbui.
Hivi Barnaba, hii ni Ramadhani yako ya kwanza tangu uslimu eh?
Yes, ni ya kwanza.
Experience iko vipi?
Iko vizuri tu.
Nataka uniambie yani.
Sina hata cha kukwambia mpenzi, kwa sababu ndio kwanza mgeni kwenye mambo haya. Kwa ni nzuri tu. Usisahau Ramadhani haina tofauti na Kwaresma, kwa hamna kigeni.
Okay.
Ni kufunga, kumfanyia Mwenyezi Mungu mambo yanayompendeza, vitu vinavyopendeza. Mwezi huu ndio wa kuomba toba, mwezi huu ndio wa kuomba mambo yote na mahitaji yetu, lakini pia kufanya vitu vingi. Sana sana pia kwenye hili Waislamu sisi kwenye kumi la mwisho ni kutoa sadaka. Aha, alhamdulillah.
Jamani.
Mashallah.
Kuna baadhi ya vifungu lakini pia sasa hivi umeanza kuviketch labda kutoka kwenye dini ya Kiislamu.
Hakunaga kifungu kaka. Kifungu ni kutenda mambo mazuri yampendezao Mungu, kuacha kuiba, kutokuwa kibaka kama Roja. Mazuri, kufanya mambo yote mazuri. Hakunaga vifungo kwenye dini. Mambo yote yanayompendeza Mwenyezi Mungu yanajulikana. Kufanya vitu kwa haki, kufanya kama ni riski tafuta kwa jasho lako, kuto kusengenya, kuwa mbea mbea, kuwa na roho mbaya, vitu vyote vinajulikana. Hakunaga mambo ya vifungu. Haya mambo ya vifungu unaingia ndani sana.
Okay.
Sana.
Taasisi ya Ongea na Mwanao ni pamoja na ndugu yetu Barnaba Muhammad mwenyewe.
Ndio.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sogea kidogo tupishe dada Lulu naye amefika hapo pembeni.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Msalimie dada Lulu kwanza.
Wa alaikum salam kaifa. Alhamdulillah. Bukhari.
Mbona umepokea hiyo salamu alaikum, unamwogopa mdogo wako?
Ndio. Hapana, mtoto wangu mimi sasa sikatoka mkononi mwangu huyo.
Najua nakumbuka.
Ah, sana zaje. Watoto wangu za mikojo yangu hiyo. Kwa hiyo haisumbui.
Hivi Barnaba, hii ni Ramadhani yako ya kwanza tangu uslimu eh?
Yes, ni ya kwanza.
Experience iko vipi?
Iko vizuri tu.
Nataka uniambie yani.
Sina hata cha kukwambia mpenzi, kwa sababu ndio kwanza mgeni kwenye mambo haya. Kwa ni nzuri tu. Usisahau.